Meneja wa RUWASA mkoa wa Rukwa, Mhandisi Pius Boaz, ameeleza hayo wakati wa kikao cha wadau wa mazingira kilichofanyika katika manispaa ya Sumbawanga kwa lengo la kujadili changamoto ya uharibifu wa mazingira, mabadiliko ya tabia ya nchi, mchango wa asasi za kijamii na taasisi za serikali katika utunzaji wa mazingira pamoja na athari za shughuli za kilimo na ufugaji kwenye vyanzo vya maji.
Sisi kama RUWASA tunasema kwamba tuko pamoja katika suala la kuhakikisha kwamba suala la mazingira katika wilaya yetu na mkoa wetu tunalipa kipaumbele na tunajaribu kupunguza ili iweze kutusaidia kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Tutakapopata maji safi na salama, naamini afya zetu zitakuwa bora na tutaweza kufanya maendeleo na kuimarisha taifa letu la Tanzania.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, Nyakia Ali Chirukile, amewataka wananchi kuhakikisha wanatunza mazingira ikiwa ni pamoja na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji.
Ninyi kama wadau wa maji, lakini na wadau wa mazingira, tunaposherehekea hii miaka 60 ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mkae mjadili, mpokee yale mawasilisho, lakini mwisho wa siku mjadili, mtoke na maazimio ambayo yatatusaidia sisi kama viongozi, lakini kama Watanzania tunaoishi ndani ya mkoa wa Rukwa.
Je, kwa upande wao wadau wa mazingira wilayani humo wana maoni gani kuhusu mikakati iliyowekwa na RUWASA ya utunzaji wa mazingira hususan ni katika bonde la Ziwa Rukwa?
Wadau, azimio ambalo kubwa tumetoka nao, maana yake kiandaliwe kikao kikubwa ambacho kitashirikisha watu wengi zaidi, ili mwisho wa siku sasa jambo hili liweze kujadiliwa na watu wengi, na hasa au viongozi wa chini, kwa maana watendaji, wenye viti vijiji na watu wengine wa kawaida, ili mwisho wa siku sasa tuje na maamuzi ambayo tutaweza kutatua tatizo hili la uharibifu wa vyanzo vya maji ambao sasa linachangia serikali kuingia gharama kubwa sana.
Naona kama tumesahau kwamba nchi ina sheria. Sasa na kusahau huko kwamba nchi hii ina sheria ndiko kumefanya uholela unaojitokeza leo na uharibifu mkubwa wa mazingira. Wananchi wamejikuta ni kwa, wanaona kama kila eneo wanaweza wakaishi.
Mazingira ni nyanja pana ambayo inahusisha wadau mbalimbali, lakini mazingira ndiyo kwa sisi kama Watanzania ndio kipato chetu kinatokea kwenye mazingira kwa ujumla.